Tunashukuru mambo yamekwenda vizuri, na tutatoa tathmini baadaye chanzo cha moto ni nini. Ila wananchi wanatakiwa wavumilivu wa namna hiyo. Miundombinu yetu bado haijawa rafiki sana katika upatikanaji wa maji. Maji hatuyatoi mbali, lakini kutoka hapa mpaka makao makuu pengine pale jeshi la moto na uokoaji kuja kuleta hapa kwa moto ukiwaka itakuwa ni hasara tu, lakini hakuna umbali wa namna ile. Na magari yetu yako imara, ili mradi tupate taarifa mapema. Lakini pia ni wasii wananchi wasihifadhi vitu ambavyo ni hatari na ni hatarishi kwao, hasa maeneo kama haya. Na tumegundua kwamba nimesema kuna matairi ndani pale. Kusingekuwa na matairi kwa sisi hali isingekuwa mbaya namna hii. Ingekuwa kama ni vitu vya kawaida ndani ya nyumba. Gari moja lingetosha kama kusingekuwa na vilipuzi ndani ya nyumba. Kwa hiyo unapolaumu jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini lazima utoe lawama pia kwa ambao walifanya hicho kitu ambacho hakitakiwi kuwepo kwenye makazi ya watu. Kama nilivyosema, sisi tunakuja na gari imejaa maji. Na tungekuwa na utaratibu wa kawaida, mtaa huu ungekuwa na kisima cha maji. Tungefika tungefunga mpira wetu, tungeweza kuzima moto kwa haraka. Kwa hiyo tumekuja na gari moja, lakini baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya tukaagiza gari nyingine kutoka kikosi cha zimamoto na uokoaji cha uwanja wa ndege. Ndio hali imekuwa hivi. Lakini sio kama ilikuwa hali inaweza kuwa na uwezo mzuri tu. Nadhani kama unaona hivi sasa kuna gari imeenda kuchukua maji tena. Lakini kama hapa tungekuwa na miundombinu wa maji tungefunga hozi yetu pale, kazi ikaendelea. Labda nani wafahamishe, dunia nzima hakuna gari za moto inayozima moto. Isipokuwa inakuja pale na gari ya maji ya dharura, then wakimaliza maji ya dharura wanafunga sasa kwenye hozi ya maji ya DUWASA. Kwa mfano tungefunga hapa tukarusha maji kule.